Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nina topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba ndoto hizi saba, jua Mungu anataka uanze kutafuta maarifa. Unapoota ndoto hizi saba, jua Mungu anataka uanze kutafuta maarifa haraka. Kuna watu wengi leo hawajui nguvu katika maarifa, lakini ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 nakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia maandiko yanasema hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mshikeni sana elimu, usimwache aende zake, Mithali 4:13. Lakini pia maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Sasa kuna nguvu katika maarifa, ndio maana Mungu anasema kwamba maarifa ni bora kuliko fedha, lakini pia hekima ni bora kuliko dhahabu. Sasa ndoto ya kwanza, unapoota umeshika kalamu au unaandikia kalamu, ina maana inakuwa ni ishara Mungu anataka uanze kuchukua maarifa, kutafuta maarifa, kusoma, kujikita kwenye jambo, kutafuta ufumbuzi, kufanya utafiti ili uweze kufanikiwa. Lakini pia kuwa tayari kumsoma Mungu, kumwelewa ili aweze kukuokoa. Lakini ndoto ya pili, unashangaa unaota daftari. Daftari ni ishara ya maandalio kwenye process ya mafanikio. Mungu anahitaji uwe serious. Ndio maana maandiko anasema kwamba mali bila daftari huisha bila habari. Kwa Mungu anachohitaji ni kuhitaji uanze kujali, kuweka kumbukumbu, kuweka mahesabu, kupangilia mambo yako na kuweka mipango. Lakini ndoto ya tatu, kitabu. Kitabu ni ishara ya maarifa, ishara ya ubunifu, ishara ya taarifa, ishara ya kumbukumbu, ishara ya mafundisho, ishara ya maelekezo. Lakini pia Mungu anakuwa anahitaji uanze kusoma Biblia. Nne, unapoota library. Library huwa ni sehemu kimwili, ni sehemu ambako watu wanaenda kupata maarifa, kusoma vitabu, journals na kupata taarifa mbalimbali. Sasa unapoona upo library ndotoni, ina maana ni ishara Mungu anataka uanze kutafuta maarifa, kufanya uchunguzi, lakini pia kutafuta maarifa ya kimungu, lakini pia kuishi maisha ambayo yanahitaji uende na hekima, maarifa na busara. Lakini tano, ndoto upo darasani au chuo au upo unasoma. Kuota unasoma uko chuo, uko darasani, ina maana ni ishara ya mtihani kwenye maisha, ni ishara inahitaji ufanye maandalizi, ni ishara unahitaji urudi darasani ujifunze, ni ishara unahitaji kufanya maandalizi kwenye kile kitu unachokifanya. Ndoto ya sita ni ndoto unapoota unasoma Biblia. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na Mungu, kilichoandikwa na mwanadamu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia ina maana ni neno la Mungu. Na ukisoma Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, anakuambia ndani ya neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani. Lakini ukisoma Waefeso 4, amini 6 ule 10 mpaka 20, anakuambia neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo unapoota unasoma Biblia, ina maana unaharibu nguvu za giza, unafungulia ufahamu wako. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mithali 16 kinakwambia kwamba anayetafakari neno la Mungu atapata mema. Kwa hiyo ukiona unasoma, ina maana unajiandaa pia kwa mema kama maandiko yanavyosema. Lakini saba ni ndoto unasikiliza mahubiri au mafundisho. Ndio maana maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Sasa ukiona hivyo, ina maana moja kwa moja Mungu anatengeneza njia, Mungu anafungua milango na Mungu anataka kukutakasa. Unachohitaji ni kutoogopa, jitume, pambana, fanya kazi na kupa uhakika Mungu atafanya jambo. Unachohitaji ni kuzidi kutafuta elimu ya Mungu, kuzidi kumtanguliza Lakini pia kuzidi kumwamini. Watu wengi wamwamini Mungu kwamba anaweza kubadili historia za maisha yao. Ndio maana watu wengi wanaotafuta umaarufu wako tayari kutumia njia zisizofaa, wako tayari kufata mambo yasiyopendeza. Lakini leo nataka nikupe uhakika, ukimwamini Mungu, ukatembea katika misingi yake, ukawa ni mtu wa kuomba rehema na ukaishi maisha matakatifu yanayompendeza, Mungu atakunyoshea njia, Mungu atakuonesha mambo makubwa, lakini pia Mungu atakufundisha siri za ufalme wa mbinguni. Mimi nakuombea kwa Mungu, neema ya Mungu ikawe juu yako, akakuinue na kukubariki na kukufanya nyota hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kufuatilia mafundisho na kuamini kwamba Mungu anaweza kusaidia. Lakini pia usiache kujitoa kwa ajili ya Injili, kusapoti huduma ili tuweze kufika mbali na kuieneza duniani kote. Mimi naamini leo utakapojitoa kwa ajili ya Injili, Mungu atakubariki, atakuinua na kukufanikisha kirahisi. Mungu akupe neema, akuongeze, akuzidishe katika jina la Yesu. Amen.